Mimi nitawaambia watu, itakuwa ni ngumu watu kuelewa. Nishe kuisemaga hii kwa wanangu wakanichukulia mimi kama naongea uchawi na nini. Singeli haiwezi kwenda international.
Kaka, kaka, kaka. Watu watatupiga mawe na nini kaka?
Sisi tuna wasanii ambao sio pure artist lakini ni content creator.
Yani sio pure artist, ni content creator.
Lakini ni content creator. Yani anatengeneza content.
Anatengeneza content lakini sio kama ni
Sio kwamba ni msanii, umeelewa? Hii singeli, unaona huu muziki wa singeli ambao sisi tunasema ni unique, Nigeria wanauita Fuji vibes.
Fuji vibes
Wanauita Fuji vibes. Unakuwa kama lile beat unalipeleka kwenye tempo ya juu, yani linakuwa linaenda speed
ya juu kwa haraka eh. Oh, Ale, mambo vipi?
kama kaa.
Misha vipi?
Safi sana. Hichi ndio kipindi ambacho hatujakutana sana muda mrefu.
Yeah, tumekaa muda mrefu sana hatujatengeneza.
Sio tu hatujafanya hivi, hatujakutana kabisa mimi na wewe.
Hatujakutana kabisa. Yeah.
Imekuwa muda mrefu sana.
Yeah, misha zinasemaje lakini?
Mishe kama kaa, vibe lipo kwa sababu tumerudi tena kwenye nini, kwenye simu za watu, kwenye screen za watu, watu wanatutazama.
Kama kawa eh? Yeah, tu yeah. Yeah, kwenye screen za. Yeah, sure.
Yeah.
So leo tunatoa madini gani leo?
Madini mengi. Unajua mwanzoni wakati tunaanza kuongea kwenye zile episode za kwanza, kuna vitu vingi ambavyo tuliviongea lakini tukajikuta kama tumeongea vitu vingi kwa wakati mmoja.
Okay. Moja.
Kwa unakuta baadaye tukiachia hizi episode nyingine, comment za watu unaona kabisa kama kuna sehemu tumemwacha, yani kuna sehemu kama kitu tushe kukiongelea ila ni kama yeye bado hajakielewa, hajafanyeje, umeelewa? Yani ni kuna namna, kuna baadhi ya vitu tunabidi tuendelee kureview, yani kama kumpa mtu nyama zaidi na za kutosha na za kutosha, yani ipo
Za kutosha. Okay. Oh, Ale, mambo vipi?
kama kaa.
Misha vipi?
Safi sana. Hichi ndio kipindi ambacho hatujakutana sana muda mrefu.
Yeah, tumekaa muda mrefu sana hatujatengeneza.
Sio tu hatujafanya hivi, hatujakutana kabisa mimi na wewe.
Hatujakutana kabisa. Yeah.
Imekuwa muda mrefu sana.
Yeah, misha zinasemaje lakini?
Mishe kama kaa, vibe lipo kwa sababu tumerudi tena kwenye nini, kwenye simu za watu, kwenye screen za watu, watu wanatutazama.
Kama kawa eh? Yeah, tu yeah. Yeah, kwenye screen za. Yeah, sure.
Yeah.
So leo tunatoa madini gani leo?
Madini mengi. Unajua mwanzoni wakati tunaanza kuongea kwenye zile episode za kwanza, kuna vitu vingi ambavyo tuliviongea lakini tukajikuta kama tumeongea vitu vingi kwa wakati mmoja.
Okay. Moja.
Kwa unakuta baadaye tukiachia hizi episode nyingine, comment za watu unaona kabisa kama kuna sehemu tumemwacha, yani kuna sehemu kama kitu tushe kukiongelea ila ni kama yeye bado hajakielewa, hajafanyeje, umeelewa? Yani ni kuna namna, kuna baadhi ya vitu tunabidi tuendelee kureview, yani kama kumpa mtu nyama zaidi na za kutosha na za kutosha, yani hii podcast ambayo ilipita kabisa tulizungumzia story ya mambo ya copyright.
Za kutosha. Okay.
Nafikiri tulikuwa tunazungumzia story ya majani.
Majani ya.
Yeah. Ukisoma baadhi ya comment, kuna watu walikuwa wanachanganya kati ya miraba ambayo anaichukua producer kama producer na miraba ambayo anaichukua mtu kwa sababu upo chini ya management yake, umeelewa?
Yake.
Kwa ni vitu ambavyo watu wengi wanataka kuvijua ila ni kama vinawachanganya, issue za label na nini, ni vitu ambavyo watu wanataka kuvijua because obvious ni vitu ambavyo tunabidi tuwaambie watu waendelee kuvijua.
Fahamu. Yeah, okay.
Na miongoni mwa kitu ambacho pia kilikuwa kina trend tulipofika hapa tulikuwa tunazungumzia, niliona comment
Oh, Ale, mambo vipi?
kama kaa.
Misha vipi?
Safi sana. Hichi ndio kipindi ambacho hatujakutana sana muda mrefu.
Yeah, tumekaa muda mrefu sana hatujatengeneza.
Sio tu hatujafanya hivi, hatujakutana kabisa mimi na wewe.
Hatujakutana kabisa. Yeah.
Imekuwa muda mrefu sana.
Yeah, misha zinasemaje lakini?
Mishe kama kaa, vibe lipo kwa sababu tumerudi tena kwenye nini, kwenye simu za watu, kwenye screen za watu, watu wanatutazama.
Kama kawa eh? Yeah, tu yeah. Yeah, kwenye screen za. Yeah, sure.
Yeah.
So leo tunatoa madini gani leo?
Madini mengi. Unajua mwanzoni wakati tunaanza kuongea kwenye zile episode za kwanza, kuna vitu vingi ambavyo tuliviongea lakini tukajikuta kama tumeongea vitu vingi kwa wakati mmoja.
Okay. Moja.
Kwa unakuta baadaye tukiachia hizi episode nyingine, comment za watu unaona kabisa kama kuna sehemu tumemwacha, yani kuna sehemu kama kitu tushe kukiongelea ila ni kama yeye bado hajakielewa, hajafanyeje, umeelewa? Yani ni kuna namna, kuna baadhi ya vitu tunabidi tuendelee kureview, yani kama kumpa mtu nyama zaidi na za kutosha na za kutosha, yani hii podcast ambayo ilipita kabisa tulizungumzia story ya Mambo ya copyright.
Za kutosha. Okay.
Nafikiri tulikuwa tunazungumzia story ya Majani.
Majani ya
Yeah. Ukisoma baadhi ya comment kuna watu walikuwa wanachanganya kati ya miraba ambayo anaichukua producer kama producer na miraba ambayo anaichukua mtu kwa sababu upo chini ya management yake, umeelewa?
yake.
Kwa ni vitu ambavyo watu wengi wanataka kuvijua ila ni kama vinawachanganya, issue za lebo na nini, ni vitu ambavyo watu wanataka kuvijua because yeah, obviously ni vitu ambavyo tunabidi tuwaambie watu waendelee kuvijua.
Fahamu. Yeah, okay.
Na miongoni mwa kitu ambacho pia kilikuwa kina trend tulivyofika hapa tulikuwa tunazungumzia, niliona comment ya Diamond akizungumzia mambo ya label, music distribution na nini.
Yeah, okay.
Baada ya Diamond kusema kwamba anafanya kazi na lebo za kimataifa, hakuna msanii anafanya kazi na lebo mbili, unajua hiyo. Kwa hiyo ina maana Diamond akiwa WCB ile haiwi lebo, inakuwa ni music management.
Music management, okay.
Kitu ambacho tulikizungumzia pia hapa. Lakini lebo ni ile ambayo anaenda kufanya nayo kazi kimataifa, kwa sababu lebo yenyewe inakuwa inachokihitaji kutoka kwako ni kuuza mziki wako basi.
Fanya kazi, okay. Muziki wako eh.
Wao hawahitaji story nyingi, wanataka wainvest wauze mziki wako. Kwa hiyo kama wanakuona wewe unaweza, ndio maana hata lebo za kimataifa zinawafuata wasanii wakiwa washakuwa wakubwa, kwa sababu wanajua tukikuchukua siendi tena kuanza kukupushi, kukutengenezea brand awareness, watu wakujue, tayari watu wanakujua.
Okay, mfano mzuri kuna hii pia ambayo inaendelea sasa hivi ya Ayra Starr ambayo ameenda wapi, lebo gani?
Ameenda Roc Nation, yeah.
Roc Nation. Sasa Ayra Starr amechukuliwa kama kuzua mziki tu au like kumanage, sababu kuna issue nilisikia kwamba wanasema kwamba sasa hivi kwamba wanamlimit sijui namna ya kushow up, namna ya kuvaa, like wanamdirect namna ya kuvaa, sijui issue za kudating na vitu kama hivyo.
Kushow up, yeah.
Hiyo imekaaje?
Unajua sana ile mikataba ya kuhusu kudate na nini kwa watoto wa kike, kila lebo duniani ikimpa msanii wa kike, ikiminvest kwa msanii wa kike, hayo ni masharti ambayo wanayaweka, lakini hawezi kuja wakasema hadharani. Nahisi ni kama tu imelink, lakini ni vitu basic. Kwanza kwenye biashara ya muziki, mtoto wa kike hatakiwi kuweka mahusiano yake wazi au kuweka boyfriend wake wazi, kwa sababu wanaamini kwamba watu wengi ambao wanakuwa wanamfuatilia, kuna wale mashabiki zake wanaopenda muziki wake na kuna watu ambao wanapenda personality yake, ambao wengi unakuta ni wanaume.
Okay. Personality yake.
Umeelewa? Kwa hiyo wanaume wana tabia moja, wakishaona kama huyu ni mali ya mtu, umeelewa, mtu anapoteza lile vibe la kuendelea kukufuatilia na nini.
Yeah. Kufuatilia na nini?
Kwa hiyo mara nyingi leo
Yaani wanafanya hivyo ili kuzuia ile vitu ambavyo drama zinazoweza kutokea huko zisije kuwa associated na brand yake, afu mwisho wa siku ya brand
alafu pia kupunguza, unajua kupunguza ukakasi. Sisi hii ni nature, tunatofautiana sisi na wanaume na watoto wa kike. Mtoto wa kike anaweza akampenda mwanaume kwa sababu ana mwanamke mzuri, yani kwamba kwa sababu ushakuonaga couple ikiwa na show hapo mitandaoni, mwanamke na mwanaume wakiwa wanajitangaza mtandaoni kwamba wako kwenye mahusiano na nini, anayefaidika pale ni mwanaume, kwa sababu anapata DM za watoto wa kike ambao wanatamani wapate treatment kama ambayo anampa, umeelewa?
yeah. Mtandaoni ni mwanaume mara nyingi za kutosha kabisa
Ila watoto wa kiume wengi wana ile tabia kwamba ile mali tayari ni ya mtu, kwa wanaona kama kuna aso fulani kwenye kustruggle.
ni ya mtu
Kwa hiyo lebo nyingi waga zinaepuka mtoto wa kike kuwa involve na mahusiano, yani uwe nayo mahusiano lakini yasitokee kwenye image yako, kwa sababu pia haikujengi.
kustruggle. Okay.
Unajua pia mtoto wa kike wanachofia, ukiachana na boyfriend huyu ukaenda kwa boyfriend mwingine, inakushushia value, haikutengenezei value.
Value
Hiyo ni society nature. Lakini mtoto wa kiume akiwa anafanya mziki, akiacha PCE akaenda kwa PC nyingine, inamtengenezea value.
nyingine value
Umeelewa? Kwa hiyo lebo nyingi waga hazitaki kwanza hizo mambo za mahusiano kwa mtoto wa kike, na pia haitaki hayo mambo ya kuzaa. Umeelewa?
Kwamba inaweza ikadistract
Ina distract biashara.
utendaji wake kazi na nini.
We ado tu tuseme mimi nimemchukua mtoto wa kike, nimeweka hela yangu hapo ndogo tu, labda nimeinvest milioni 200, 300, alafu baadaye nasikia ana mimba. Kwa inabidi mimba yake ikifika miezi 4 to stop kufanya mziki, umeelewa?
Kufanya mziki
Ajifungue mtoto. Akishajifungua inabidi sasa tu manage, labda isijulikane kama amezaa. Maana sasa mwanamke akizaa tena hiyo ndo basi ashatoka kwenye ubinti.
basi tena kwenye ubinti
Kwa hiyo kuna watu wanaanza kumuona huyu sio mwenzetu. Hata wale wadada ambao walikuwa wanamwangalia kama role model kwenye mambo ya urembo na nini,
kama role model mrembo si na nini, wanakuwa wanamtoa tena.
hii ni kitu iko wazi. Biashara ya Nandy kabla hajawa na Billnass na sasa hivi ni tofauti.
Tofauti kabisa.
Umeelewa? Anayefaidika kwenye ile biashara zaidi ni Billnass kuliko ambavyo anafaidika Nandy, kwa sababu wanasemaga nini wale crush, watu ambao wanakupenda ila hawawezi kukupata, lakini wana wish kuwa na wewe, wanapungua sasa.
Nandi. Ne. Kuwa na wewe wanapungua.
Umeelewa? Kwa wale ndio wanakuwa mashabiki. Kwa ndio maana lebo nyingi waga zinajiepusha kwenye engo hiyo hapo, yani kwamba mimi nitakuchukua wewe sasa hivi, afu mwisho wa siku leo utasema niko na msanii fulani, uko naye kwenye mahusiano, utaileta nje kwenye public, baadaye utaachana naye, kwa itabidi mimi pia nikudefend kwa nini umeachana naye, umeelewa? Uilete huku, kwa unakuwa unaharibu biashara. Lakini wewe unaweza ukawa na mahusiano yako on ground, watu hawayajui na nini, kwa ukienda kwenye interview ukiulizwa unasema uko single na nini.
Okay. Wafahamu.
Msanii wa kike ukiyataka kuanzisha familia, ina maana unataka kustaafu muziki au ushapata mafanikio makubwa fulani, lakini ukipata familia utaendelea kupush na nini, lakini haitakuwa kama ambavyo ilivyokuwa before.
Kama ilivyokuwa before.
Hivyo ndio inavyokuwa. Kwa hiyo issue ya Roc Nation sio kwamba ni kitu kipya, ni kama sasa hivi ndio ime link, lakini
Wamepublicize, lakini sio kitu kipya kwa label.
kwa inapokuja kwenye swala la msanii wa kike, ndio maana piga ua Diamond asingekubali amwachie Zuchu anazagaa zagaa. Yaani kwamba leo Zuchu amedate na Aslay, umeelewa?
Yuko na mtu yuko na
Alafu akiachana na Aslay usikie tena ameburuzwa na Marioo, umeelewa? Baada ya pale tena brand inakufa kabisa, ile personality ya mtoto wa kike inaharibika kabisa, watu wanachukulia kumbe hivyo, umeelewa?
napotea.
Ila kwa ajili ya kuweka hiyo value, ina maana unamhold mtoto wa kike. Kwa hiyo sio kwamba labels zinakuwa zinamkandamiza mtoto wa kike, hiyo ni society nature na hiyo ni business, umeelewa? Yaani kwamba sisi tunaingia kwenye kufanya biashara. Kwa hiyo kama tunafanya biashara, mkataba wetu wa miaka 5 au miaka mingapi, inabidi uzingatie hivi na hivi na hivi.
Okay.
Umeelewa?
Okay, sasa tukirudi mfano swali langu pia narudi pale hivi kwa Alista tunafahamu ipo under Marvin, si ndio? Kwa hiyo anavyokuwa ameenda pia na Roc Nation, Roc Nation anakuwa ameingia kwenye contract na The Marvin kwamba kuna percent wana nanili
Marvin ana play role ya management.
ana manage tu
Anakuwa manager. Kwa wao ndo ile kumanage msanii, wao ndo wanakuwa wanadili na hivyo vitu, labda hiyo maisha yake ya kila siku, strategies na nini.
kila siku,
Ya sasa kwa sababu imeshakuja label sasa yenyewe ina deal na ile production, watakutafutia collaboration za kimataifa, quality ya muziki, watakuandalia album kali, kwa sababu wao ndo wanaenda kuuza ile album.
quality ya muziki iwe vipi na nini album. Okay.
Wewe ndo unaenda kuongezea faida, muziki wako ndo unaenda kuongezea faida, watakupandisha kwenye stage kubwa duniani, kwa sababu wao ndo wanaenda yani wao ndo faida yao iko hapo.
Kwa Roc Nation ni label, lakini kwa Diamond ambaye alikuwa anasema ile wana ile ni music distribution au ni label pia?
Ni lebo pia. Ni lebo pia, lakini ni lebo ambazo hazitaki kuwa na management ndani yake. Umeelewa?
Kwamba wewe kuwa na management yako
Sisi tunadili
na ile product tu basi.
na ile product peke yake. Na hiyo wanafanya labda kwa wasanii ambao ni, unajua kwa mfano Woma, Diamond wanamuita international artist kwa sababu ni nje ya nchi yao.
Change ya okay.
Umeelewa? Kwa wakiwa ndani local wana uwezo wakakusimamia. Umeona kwa mfano Roc Nation. Roc Nation ni msanii wa Marekani, kwao ni local artist, sio international artist. Ndio maana Roc Nation kuna wasanii ambao yeye anawasimamia mpaka kwenye management, mpaka kwenye kudistribute muziki na nini. Wasanii wakubwa wa Roc Nation ni kama ambao wamewapa faida Rihanna, Kanye, umeelewa? Hao wote wamepita Roc Nation. Au walikuwa under management na bado label ina distribute muziki wao.
Muziki wao.
Lakini sasa kuna wengine ambao wamewakuta wamerise kama akina Megan hawa au akina Kendrick Lamar, huyu Caesar SZA,
Siza.
umeelewa? Hawa wote label inawasaidia kusambaza muziki wao. Yani inakuwa hao, yani label yenyewe inadili zaidi na biashara ile ya muziki na kukurebo, yani unatokea kwa image yao.
Muziki.
Umeelewa?
Kwa hiyo issue mambo sio ya wewe kwamba msanii zile mental health, psychology sio na nini, hizo ni management team watadeal.
Ni management yako ndio inadili nao.
Kwa hiyo Roc Nation wanamwambia Marvin kwamba akisheni huyu mtu yupo katika physical na mental capable ya kuweza kuproduce nyimbo nzuri hivyo ili atuletee product nzuri mezani.
Basi, na kwa sababu sisi mimi si wewe ndo Marvin, mimi ni Roc Nation. Mimi nimekukuta msanii tayari anafanya vizuri, umeelewa?
Anafanya vizuri.
Kwa hiyo mi lazima nihitaji hizo strategy za kumfanya msanii aendelee kufanya vizuri.
Sitokubadilishia chochote. Wewe endelea ku maintain hapo hapo
Sitakubadilishia, lakini mimi nitakuja kubadilisha strategy za kimataifa.
za kimataifa. Kwa Roc Nation anakuja in a way kwamba anakuja kuleta input za kimataifa.
Sababu taifa zaidi, collaboration, msanii kwenda kwenye stage kubwa, kupata nini, kupata tuzo kubwa, awards hizi ambazo zitakutengenezea jina, umeelewa?
Tuzo kubwa kwa jina, okay.
Lakini hivi unajua Ayla pia sio msanii wa kwanza kufanya kazi na Roc Nation kutokea Nigeria. Tiwa Savage mziki wake uliharibikiwa na Roc Nation.
Kutoka Nigeria. Kwamba kuliharibika akiwa Roc Nation.
Roc Nation, Tiwa Savage aliwahi kuwa msanii wa kwanza wake.
Okay, kumbe Tiwa Savage ameshaharibikiwa. Nilikuwa sijajua.
Tiwa Savage alikuwa ndo yani kama msanii wa kike namba 1 Afrika. Yani ukiwaweka hao kina Davido, wakina Wizkid, kabla wajaja hao watoto wakina Omah Lay, wakina Fireboy, kabla wajaja. Kipindi hicho Afrobeat ndo inapenya kwenye soko la kimataifa.
Mtu anapenya kwenye soko la kimataifa.
Wanakuja wakina Kiss Daniel wanafeli, wakina Davido wanaweza kupush na nini. Tiwa Savage ndo akapata deal la kwenda kufanya kazi na Roc Nation. Umeelewa? Kwa hiyo strategy ya muziki ikabadilika kabisa, umeelewa? Baada ya hapo Tiwa Savage kuna project alitoa album, alitoa baadhi ya project na nini ambazo labda ziliwin kimataifa na nini, lakini biashara yake ya soko la ndani iliharibika.
Na ndio soko la ndani kwa Afrika na Nigeria kwa ujumla.
Kwa Afrika na Nigeria kwa ujumla. Kwa akabakia na ile kwamba we ni legend, umewahi kufika hapa na hapa, umeelewa? Inawezekana Roc Nation labda alifaidika kwenye kudistribute muziki wake Europe au wapi na nini, umeelewa? Roc Nation hawajataka kurudia hayo makosa waliorudia kwa Tiwa Savage, wayarudie tena kwa Ayla.
Kwa ila, okay.
Umeelewa? Kwa sababu kilichotokea kwa Tiwa Savage, waliachana na, yani ile management ambayo alikuwa anafanya nao kazi muda huo yote waliitema. Kilichotokea ndio hicho, yani kilichotokea kwa Tiwa Savage. Roc Nation ameanza kukua sasa hivi, ila ni lebo kama ambavyo tulikuwa tunawazungumzia Sony, umeelewa?
Sony, okay.
Tulipokuwa tunawazungumzia Universal, umeelewa? Lakini yeye kuna namna fulani miaka fulani hapa realize, umeelewa? Kwa hiyo anadili zaidi na usambazaji na nini na nini. Kwa hiyo pale unapomuona Ayla ameingia mkataba, kuna kibunda amepewa. Ni kama ambavyo unamsaini mchezaji labda kutoka Manchester unamleta Arsenal, lazima umpe hela za usajili, umeelewa?
Arsenal. Usajili, eh.
Kwa Jay-Z pale ametoa hela yake, umeelewa? Labda unakuta mkataba wake yeye, mimi utanipa album 3, umeelewa? Au utanipa albamu 2. Baada ya hizo album wewe utaamua.
Kama utataka kuendeleza kurenew mkataba au la
Lakini kumbuka hizo album wanabaki nazo, yani hata mkataba ukiisha yeye anakuwa ni sehemu ya watu wanaomiliki hizo catalog zote za nini.
catalog zile
Kwa hiyo issue ya Ayla niliona comment watu wengi wanaona kama ni unyanyasaji kwa mtoto wa kike.
kwa mtoto wa kike hizo, kwamba kwa nini wanamcontrol, kwa nini?
Lakini kwenye hiyo biashara hakuwezi kuwa na 50-50.
Of course, eh.
Sababu mtu anaangalia biashara. Kwa kama mtoto wa kike umeamua kufanya muziki,
Na mtu ameweka pesa yake yani, alafu nawe ni product ambayo utamzalishia yani, kwa hiyo lazima a make sure kwamba anakuweka in a way ambayo yani haito nini ile investment yake haitopotea.
haitapotea. Mimi nitakwambia sasa hivi, kwa mfano Rihanna. Rihanna bado anafanya matangazo. Labda anaweza akatangaza product zake za Robyn Fenty, zile Fenty Beauty na nini. Atapiga picha zake sex nasty. Lakini sasa hivi ukienda ukasoma zile comment, apati interaction aliyokuwa anaipata kipindi hajazaa na ASAP.
Anaisap, eh.
Umeelewa? Kwa watu tayari wame give up, wao shazalishwa. Kwa hiyo
Alafu watu wana beg kinoma rudi ya vitu, mbona utoi ngoma yani ana muda mrefu ameproduce, yani ameachia album.
unajua Rihanna mara ya mwisho ameachia album ni 2014. Na ikitokea ameachia album Jay-Z anapata hela. Umeelewa? Kwa
Na yuko bado si bado under Rock.
hiyo bado yuko bado under Roc Nation yule, umeelewa? Kwa sababu hata hizo album zake nyingine wanachukua hao Roc Nation na nini. Kwa hiyo wengi wasanii unajua kwa nini hawapendi kuachia album wakishafanikiwa kama vile Rihanna? Kwa sababu album unakuta yeye achukue hela nyingi.
Na ndio maana ndio hata ilikuwa nasema kwamba hii kuna issue ambayo ilikuwa inaendelea ya Justin Bieber, wanasema hapa recently ameuza zile catalog, ameuza category zake. Unaambia jamaa kwamba kipindi chote hicho alikuwa katengenezi, yani alikuwa still under contract, yani kuna pesa ambayo ilikuwa inabidi airudishe kwa ile label ambayo amemsajili. Kwa sometimes unaweza kumuona anapiga shows, anatoa ngoma, yani ni kumbe analipa hela. Kama kuna kitu ambacho kuna kumbuka uniambia kwamba msanii unapo kwenye lebo, yani kama vile pale umekopeshwa kitu, umekopeshwa kwa sababu kuna pesa utapewa, kuna aina ya services utapewa kama nyumba sijui na nini, yani ule ni mkopo. Kwa hiyo sasa kuna watu wengine ndio unasema kwamba wasanii wengine akipewa ile hela, yeye anajua kwamba ndio hela ya nanili,
Anapewa hiyo, akipewa hiyo hela anajua.
anajua kwamba ndo yani anajua kwamba ndo tayari ni faida, kumbe ile ni pesa ambayo inabidi aitengeneze imsaidie kuweza kutengeneza nyimbo na nini, aweze kulipa lile deni ambalo ameingizwa ndani ya mnanili.
Tena hiyo ulichoniambia hapa tumekumbusha, inabidi tuwape ushauri hizi lebo za kibongo kama hizi, sio eti hizi kampuni za Afrika kama mziki au mtu yoyote ambaye ni lebo au distributor wote kama Boomplay na nini. Ukitaka kufanya kazi na msanii, unataka urudishe faida yako, usi play role ya kwamba wewe pia ni usicheze kama distributor kwamba anakuambia ukaachia album, yani nakuachia wewe afu uniletee. Umeelewa? Labda nakwambia tu nataka viwango fulani, wewe katengeneza hiyo product uniletee mimi niuze.
Uniletee
Usifanye hivyo. Wewe ukishakutana na yule msanii, mpe hela yake ya usajili kwamba mimi nimekusign kwenye hii lebo yangu, dili letu sisi lilikuwa hivi na hivi, kwa hiyo kutokana na hili dili mimi nakupa milioni hizi.
lebo kwamba kwa kipindi cha mkataba. Kwa maana kile pesa unayopewa ni kwamba mimi nimenunua product yako, nitataka nikumonetize fanye kazi,
Tufanye wote kazi. Lakini hela unayokupa sio ya kwenda kufanya production. Hiyo ni yako.
ni ya kwako wewe.
Ukitaka kula, ukitaka kufanyeje wewe. Afu ile ya production involve wewe.
Hasa ndio hapo nadhani wasanii, hasa hapo ndo nadhani wasanii wengi wagba wanakuta wengine labda wanaanza kuzimind label kwa sababu unakuta amepewa ile hela kaitumia imeisha.
Weka mtu wako wa management.
Sasa najikuta kila ngoma anayoitoa inabidi irudi kwa
Sasa umeona hiyo nilichokuambia ni kwamba wao shida yao ni moja. Lebo ndo zinawakosea hawa wasanii. Umeona kwa mfano Womo wanafanya kazi na Diamond. Hawezi kumwachia tu Diamond aende akaje. Hawezi kumwachia tu Diamond aende akaachia album. Wata involve kwenye production kwa sababu wao ndo wanajua wanataka nini sokoni.
Ngata kitu gani?
Kwa hiyo watajua unabidi ufanye collaboration na nani, quality uwe nani, wata involve kwenye hiyo production yako, watailipia ile production. Sio kwamba walishakupa wewe hiyo hela. Ile hela waliokupa wewe ilikuwa ni fee, makubaliano yako wewe kujiunga nao. Yaani kama mchezaji akihamia timu fulani, analipwa hela yake, lakini akija mazoezini watu wanalipia ile gharama. Yaani ajilipie yeye hela ya gym. Umeelewa? Hela ya gym wanalipa bado timu yake. Umeelewa? Kwa mfano leo Ayra Starr yuko Roc Nation, haimaanishi kwamba ile hela aliyopewa atabidi akalipe collabo, kufanya collabo na Kendrick.
Ile ni ya kwake.
Ile ni ya kwake. Jigga ndo atabidi amtafute Kendrick, ajue anamlipaje,
Anegotiate naye vipi, makubaliano wafanye wao
ajue studio gani tunaenda, tunalipaje, kwa viwango vipi, umeelewa?
kwa viwango vipi?
Kwa hiyo msanii anakuwa na passion ya kufanya kazi kwa sababu anajua mi kuna kiwango changu nishai kupewa ambacho kina nini, ila hii kazi ambayo tunapewa tunafanya pia kwenye hizi 100% mimi na 20%.
Nishapewa. Nitapata 20.
Umeelewa?
Akumbe huwezi kupewa tena, si kwamba eti kwamba 50-50, kwa sababu wewe ushapewa hela yako tayari
Hamnaga 50 kwenye nani. Ushapewa lako afu watu wanaenda kuinvest kwenye kila kitu. Wewe unataka 50 itoke wapi?
kwamba bwana mimi kwamba mimi I do all the work bwana, mimi naandika nafanyaje, kwa nini unipe 20
Watu wanasemaga tu labda hii mimi nataka 50-50. Meek Mill juzi alikuwa anaongea tu kwamba ndo amekuwa free. Alikuwa chini ya lebo ambayo hiyo lebo alikuwa wanachukua 87% ya mapato.
ya mapato yote
Yeye anachukua 13%.
anaondoka nazo, yani 13
Anaondoka nato. Lakini hizo 13 ni faida yake kwa sababu yeye kwenye kuinvest alicho invest ni talent.
ni talent tu,
Yaani kuwa artist ndio ulicho invest na muda wako. Umeelewa? Ila watu wameinvest hela, wamekuja na strategy, wamekufanya umekuwa maarufu. Kiasi kwamba ungekuwa independent, ile asilimia yako 100 yote ya kuwa independent haifikii ile 13% ya kuwa kwenye lebo.
na 3 ya kuwa kwenye lebo.
Umeelewa? Wewe unaweza ukawa labda leo uko kwenye lebo leo, labda tuseme Zuchu yupo kwenye lebo, yuko Wasafi hapo nini, kuna hela fulani inaingia, umeelewa? Ile hela ambayo anaingiza sasa hivi kwenye zile asilimia ambazo amegawana yeye na lebo, angekuwa labda independent, ingekuwa haifikii 100% ambayo anaitengeneza yeye. Kwa sababu mimi sina kulipia studio session, ina maana ukiwa independent wewe ndio utalipia studio session, umeelewa? Mimi ndo nalipa strategy, labda nawalipia influencer wa TikTok wa kupushi, nalipa bloggers wa kuandike kwenye ma articles na nini, na kutafutia collab na nini. Mimi sinatoa ile hela mfukoni. Ukiwa independent ile hela utaitoa wewe mfukoni, umeelewa?
Mfukoni.
Kwa hiyo kwenye faida ile mtaji utaukata, utasema hichi nilikitumia kama mtaji.
Ngoma mtaji
Faida utajikuta ni sawa na ile 13% ambayo ungeipata ukiwa chini ya lebo.
ndani ya lebo.
Uzuri wa kwamba sisi dunia yetu ya mambo ya music na nini, kundi kubwa la watu wanapenda kumsikiliza mtu ambaye ana jina. Umeelewa? Yaani unahitaji jina ili watu wakusikilize. Umeelewa? Msanii ukiwa mpya, lebo ikikusign inakutafutia jina, ile brand name. Umeelewa? Ukishakuwa na jina kubwa, hata ukitoa album ni mbaya itapata numbers kwa sababu watu wataenda kuisikiliza kile ambacho umekiachia.
Umekiachia
Umeelewa? Kwa hiyo unaweza ukastruggle ukiwa ni independent, ila ukiwa kwenye lebo si utatoboa. Ukishatoboa unaona kama lebo inakunyonya, si ndio? Ukitoka kwenye lebo, toka ukiwa na strategy za kuendelea ku maintain kama ambavyo ulikuwa kwenye lebo. Yaani sio umekuwa independent alafu unarudi nyuma kwenye career yako.
kwenye career, unaanza moja tena.
Umeelewa? Unaanza moja tena. Sasa bora ungetoka kwenye hiyo lebo ukaenda
Unachukua nani, lakini unajua ni kitu ninachokichukua hiyo 3% ni consistent, itachukua kwa muda mrefu yani. Yaani zile, yani wanavyokupa hela, yani wanakuondolea zile stress kwamba ngoma imefanya vizuri, masi imeuza, sio nini. Yani wewe ukishapewa unakuwa una tatu zako ambazo ni consistent, kama unajua kwamba hizi ndio utakuwa unapewa kwenye kila ngoma itakuwa unatoa.
watu wanakulipa
Mambo ya market nini unawachia wao, stress zote unawachia wao.
hadi ticket ya ndege. Yaani kama kuna route unabidi utoke Nigeria uje Marekani kukaa vikao na mabosi, watu wanakulipia tiketi, umeelewa?
Kila kitu yani.
Apartment watu wanakulipia, kila kitu wanakulipia. Kwa ile mikataba inakuwa ni tofauti. Kwa hiyo mkataba wa mtu kama Ayla na mtu kama Diamond inakuwa ni tofauti kidogo, umeelewa? Unakuta labda Diamond anaweza akamwambia wao, mimi na meneja wangu wa kimataifa, umeelewa? Na manager wa Roko na manager wa kimataifa. Kwa hiyo mtabidi mfanye kazi na manager wangu wa kimataifa.
Wa kimataifa.
Ina maana sasa yeye ndo atakuwa anatoa strategy kulingana na msanii wake, umeelewa? Ila sasa watu kama Roc Nation, mtu kama Jigga, mtu kama Jay-Z, unamfundisha nini kuhusu muziki?
So kweli.
Unamfundisha nini kuhusu muziki? Kwa hiyo yeye kidogo anakuwa anajua mimi inabidi ni push hivi, ni push hivi, ni push hivi ili nifike sehemu fulani.
Filamu fulani.
Na ngoja niwaambie wasanii wajue na watu wengine. Waga wanalalamika tu mambo ya lebo, lakini lebo zote kubwa duniani hakuna lebo ambayo inampa msanii zaidi ya 20%. Nenda Universal, nenda Sony, nenda Colombian lebo, nenda hizo lebo zote, hakuna lebo inampa msanii zaidi ya 20%.
Watu watakubishia kwenye comments hapo.
Umeelewa? Asi unajua sasa hivi uzuri kuna ChatGPT, kuna Google, chap chap tu unaenda una Google unauliza.
GPT.
Hata wao akina Beyonce huko Columbia Record huko, zile lebo ndo zinachukua hela, kwa sababu kitu kingine ambacho watu hawajui, lebo huwa zinajitoa kafara, ni kama waga zina bet kwenye biashara. Wao wameshakupa hela, umetengeneza album, lakini yeye anaweza akaanza kuiona faida ya hiyo album baada ya miaka 4 3. Yeye anaweza akavumilia kwa sababu ni taasisi, ana wasanii kama wewe 10. Kwa mwaka huu kuna ambaye anaingiza faida, faida ya huyu inaendesha lebo, nasubiria faida ya mwakani.
Lebo.
Ila je, we msanii unaweza ukasubiria matokeo ya miaka 4? Uko independent? Actually utaenda studio na idea ya kutengeneza hiti ambayo itahiti miezi 2 3, utapata show, utashine Instagram, utapata numbers, mambo yataishia hapo. Ndio maana wasanii wakuta Bongo waachie album. Wala
Bora atoe single track.
tena bora atoe Big G. Yaani atoe nyimbo ambayo inaweza ikatrend tu afu ikaishia hapo.
Ikatrend.
Sisi wasanii wetu kitu kingine hawana sound. Yaani msanii anayeachia album anakuwaga na sound fulani. Yaani kuna namna sound yake, kuna taste.
Kuna test, kwa sababu hata unakuwa na ule uwezo wa kucontrol test ya muziki, kwa sababu unajua kwamba sasa hivi album hii iko hivi. Na unavyokuwa unazitengeneza katika kipindi ambacho umetulia kwamba sasa hivi hapa nina focus kutengeneza nini. Lakini msanii ambaye anakuwa anatoa single track anakuwa anaenda na upepo. Sasa hivi mapiano, sasa hivi kuna style iko hivi, ngoja niruke na hii, ngoja niruke na hii. Mwisho wa siku ile identity yako ya kwamba wewe una test ya muziki fulani unakuwa unashindwa huwezi kuicontrol.
Kwa hiyo sisi bado tuko kwenye ile kundi gani? Mi zamani nilikuwa najua mimi pia hivyo, nilikuwa naamini music ni kuwa maarufu. Yaani kupata fame ndo umefanikiwa kwenye muziki. Lakini kupata fame sio kwamba umefanikiwa kwenye muziki. Kufanikiwa kwenye muziki ni kuuza muziki wako. Unauza muziki wako.
Unaweza kuwa umepata fame kwa sababu ulitoa hit fulani, fame yako imekuwa kwa sababu ya personality, namna ambavyo una engage kwenye social media, namna nini, lakini hakuna mtu ananunua mziki wako.
Social media.
Nitakupa mfano, unaweza ukaenda kwa rap au msanii yoyote wa Bongo, Instagram anaweza akawa na followers zaidi ya milioni 5, si ndio? Instagram wako pale wale followers. Lakini ukienda Spotify au Audiomack ana watazamaji 20,000.
20,000 tu. Kwa hiyo yani inakuwa sio, yani zile takwimu zinakuwa sio realistic yani.
Kwa wale watu wanaokufollow Instagram sio wateja wa muziki wako, ni wateja wa content ambazo unazionyesha Instagram.
Instagram. Yani wamekufollow kwa sababu ya content unazozifanya Instagram, lakini sio kwa product ambayo
Instagram unazalisha. Yaani yule anayekufollow kule Spotify yule ndo mteja wako, umeelewa? Je, unamtarget huyo mteja wako au unafuata nini? Unafuata trends. Umeelewa? Yaani unafuata trends. Kwa mfano Bongo, kitu kinaweza kikahiti, msanii chapo akaenda studio akakirekodi na nini. Kwa unajua kabisa target yake yeye ni kuwa Instagram. Ndio maana nikwambia sisi tuna wasanii ambao sio pure artist lakini ni content creator.
Instagram. Yani sio pure artist, ni content creator.
Lakini ni content creator. Yaani anatengeneza content.
Anatengeneza content lakini sio kama ni
Sio kwamba ni msanii, umeelewa? Kwa sababu unajua anatengenezaje content? Strategy ni nyepesi tu. Kuna ile kwamba ili utengeneze watu wa kufuatilia Instagram unahitaji purpose, si ndio? Tushawahi kuzungumzia hapo. Watu wajue wanafanya nini.
Unafanya nini wakufahamu?
Umeelewa? Kwa mimi nitaenda studio, nitamcheki Mr. T Touch. Wapi maniga, nakuja kurekodi. Nitarekodi ngoma yangu, naweza nikaandikiwa na nini. Nitaipost YouTube, nitaanza kupiga ma challenge. Naanza kupata numbers. Tayari mimi kwenye jamii nitajulikana kama ni msanii.
Ni msanii.
Ni msanii. Kwa kesho hata mimi nikija nikaonyesha lifestyle yangu, sijui labda niko na manzi, umeelewa, au nakuonyesha nimesafiri nimeenda hapa, au nakuonyesha ninavyo rap kwenye nini, tayari mimi nimekutengenezea mazingira ya kukwambia mimi ni msanii.
Msanii.
Umeelewa? Lakini kumbe nia yangu mimi ilikuwa ni kutengeneza content. Ndio maana tuna wasanii anajirekodi maisha yake kuliko anavyorekodi muziki.
Content. Kodi muziki. Yani amefocus sana kwenye kutengeneza content apate namba za Instagram kuliko kuweka kutengeneza kuweka kuchannel ile energy kwenye kutengeneza muziki
Za muziki. Yaani yeye tayari ana ile Instagram vibes. Unajua kwa sababu gani? Ukiwa na trend, kampuni Instagram zitakupa deal.
deals, kwa sababu na audience ambao wako active, wana comments, wana engage na vitu kama hivyo.
Kwa sababu wanakupa numbers, umeelewa? Lakini watakutema siku moja. Yaani itafikia muda atakuja mtu mwingine ambaye ana trend.
Mtu mwingine ambaye ana attention kubwa, kwa sababu Instagram ni sehemu ya kutengeneza attention.
Yeah.
Utafika point attention yako itapotea, atoka nayo mtu mwingine.
Afu hii ni mifano, yani ni kama Brian White. Wizkid wewe ushe kumuona na yuko busy kwenye kutengeneza content za Instagram.
Hapana. Sio kweli.
Wizkid.
Sio kweli.
Lakini ni msanii namba 1 Afrika kwa kuuza muziki.
Muziki.
Unaelewa?
Kwa energy yake yeye ameweka kwenye kuhakikisha product yake inamfikia mlaji.
Mlaji, yani hatufanyi kunufaisha umma wa watu wengi, tunaifanya kama biashara.
Uma.
Umeelewa? Ndio maana Bongo pia kuna wasanii ambao wanatengeneza numbers nzuri, lakini ukija Instagram hawana hiyo.
Hawana hiyo nanili.
Nitakupa mfano mzuri, watu wanaweza wakawa wanahisi mtu kama Jay Melody.
Jay Melody, yeah.
Jay Melody watu wengi wanaweza wakawa wanahisi wakiwa wanataja wasanii wanaofanya vizuri, obviously utakutana na mtaja Marioo, mtaja kina Harmonize, atataja nini, wanafanya vizuri ndio, lakini mtu inakuwa ni rahisi kuwataja wanafanya vizuri kwa sababu pia wanafanya vizuri Instagram.
Instagram, yeah.
Umeelewa? Wana story, yani wana matukio nini, umeelewa? Lakini Jay ana matukio mengi Instagram. Yani sio mtu ambaye ana uwezo wa kutengeneza content ambazo zitafanya awe trends Instagram. Vitu kama mahusiano ni vitu ambavyo amevifanya kuwa private, familia yake ni kitu ambacho amekifanya kuwa private.
Private, yeah.
Yani ana events, ni ngumu kumkuta kwa wasanii wenzake, yani kwenye event za wasanii wengine ni ngumu kumkuta. Yani ni mtu ambaye labda anakaa sana ndani na anaenda zake studio. Lakini ukifuatilia jamaa na numbers ya Audiomack, yani Spotify, kuliko ambavyo watu wanaweza wakadhani. Unaelewa? Yani ukienda kama Mombasa, sehemu kama Mombasa, watu wanamsikiza Jay Melody, amechukua nafasi ambayo alikuwa nayo Mbosso. Unaelewa? Kwa yeye ameamua kufocus na watu wanaosikiliza muziki. Maisha yake yeye ameyafanya kuwa exclusive. Kwa hata siku ikitokea akaamua kuuza maisha yake, atapata wateja wengi.
Kwa sababu hayafahamiki, yani watu hawajui
Watu hawayajui. Watu wanachokijua ni ule mziki wake.
muziki wake
Ukimwona msanii Bongo ameweza kufanya vizuri bila kiki na trends na nini, na mziki wake umeweza kupenetrate, huyo ni talent. Yaani huyo ana kipaji. Yaani kipaji chake na uwezo wake wa kwenda studio mara kwa mara ni mkubwa.
mkubwa.
Kwa hiyo tuna wasanii tushe kupiga mfano pia Rui. Rui ana EP yake sasa hivi inaitwa Music and Soul.
Music and Soul.
Ina numbers wa kutosha yani, umeelewa? Lakini sio ngoma ambayo unaweza ukaikuta challenge yake na trend Instagram au ina trend TikTok, umeelewa?
Instagram.
Lakini ukienda kwenye platform za mziki unaikuta. Kwa ina maana Rui ametengeneza EP yake, alafu yeye alichodili na distributor ni unisambazie mziki wangu,
Muziki wangu umfikie mlaji, yani umfikie mlaji wa mwisho.
umfikie mlaji wa mwisho yule ambaye anabidi anunue, umeelewa? Kwa sababu mimi naweza nikawa na challenge na trend TikTok imepata numbers labda TikTok pale ina hadi viewers milioni 1, umeelewa? Lakini ukienda YouTube mziki wangu haufikii hata subscriber 100,000, umeelewa?
100,000.
Kwa sisi tuna kundi fulani la hao wasanii. Kwa point narudi hivi hivi. Kwa kama tuna wasanii ambao utamaduni wao ni huu, ina maana ni ngumu kufanya kazi na lebo kubwa au distributors wakubwa.
Wakubwa.
Kwa sababu wewe unaangalia fame, unataka umaarufu. Ukiwa maarufu kuna sehemu utaingia bila kulipa, tushawahi kuzungumzia hii ya ukiwa maarufu utajuana na maarufu wengine, umeelewa? Ukiwa maarufu kama ni msela utapapana mamanzi, DM itajaa, watoto wa kike hivyo hivyo. Ukiwa maarufu ina maana unaonekana na watu wengi, umeelewa? Kuna doni mmoja huko ashauza madini yake, anakuambia mtoto twende Dubai milioni 10. Wewe kwenye mziki wako hujawahi kuingiza milioni 10, umeelewa?
Kwenye milioni 10.
So obvious utaanza kuona kumbe inabidi utumie muziki kama platform ya kuonekana kwa watu.
Ya kuonekana. Kwa lile lengo tena la muziki linabadilika.
Linapotea. Unakuwa unakaa labda unakaa mwezi miwili unatoa kingoma chako fulani
Yaani tu unatoa nyimbo tu ku stay relevant, lakini sio tu kwamba ndo umeangalia kama ndo biashara
kwa watu, sio biashara. Kwa sababu msanii ambaye haachii package sio business, sio mtu wa business. Ni mtu ambaye anataka kuwa relevant kwenye mitandao ya kijamii na either apate shows. Na shows unapataje wakati kama huna ngoma za kutosha?
za kutosha.
Yaani mimi nakupaje show kwa sababu wewe una ngoma mbili au una ngoma tatu? Mimi nishawahi kufanya kazi na msanii, umeelewa? Tukapata hit. Hit tu, yani ka hit kweli yani. Siku tumeenda kwenye kikao sasa, ile board nini, inabidi tu push strategy za bwana msanii ameshapata hit, lakini sasa tunabidi tu manage ili yani tuitumie kama daraja, yani ndo tushatoboa sasa, umeelewa? Kwa hiyo baada ya hapa ndo fursa ya sisi ku win game, umeelewa? Mimi nilikuta msanii afanye hivyo vizuri na nini, kwa tukapush tukapata hit. Kwa mimi strategy yangu nilokuja nayo muda huo nikasema hii ndio inaweza ikawa ni muda mzuri wa watu kumsikiliza msanii vizuri. Yani tutoe package ya kutosha, watu wana hamu ya kumsikiliza. Kama wanamsikiliza kwenye ETE, kwa watakuwa wanahitaji kumsikiliza hata kwenye ngoma 8, 9, 10 ngapi, album tu, umeelewa? Yo, unajua sawa hawa wana strategy gani? Ndo nikajua hapa safari bado ni kubwa ya mzee.
Bado ni kubwa.
Sasa sikia, hizo idea hizo ulizotoa ni nzuri, lakini unajua si idea ambayo tunataka tupige, unajua inabidi tufanyeje? Hapa msanii ana gari. Yeah. Kwa kuwa msanii ana gari, tuforce hapa tumpige KST.
Tupige crown kwanza.
Sikia, tumpige ST.
Kesi.
Kwa kama kipindi hicho ST milioni 14, 15 hajabana panda. Tushampiga ST, tuna kodi Crown. Afu ile Crown ile ndio tunaenda Instagram tunaonyesha watu kwamba ile hiti imelipa, ile iliyopatikana tumenunua Crown.
Imelipa, imetengeneza. I say.
Alafu ye msanii atakuwa anatembea kia ST na atamuona na ST. Hao mashabiki wake wakimwanza wakajua ana gari mbili, moja anaipaki nyingine na nini.
Na gari mbili.
Lakini kule Instagram hatuwaletee story ya ST, tunawaletea story ya Clown. Mimi nikamuuliza ile tajiri, sasa sikia, mashabiki wakishajua msanii kweli mziki umemlipa, amepata Crown, kinachofuata ni nini?
Then what? Then what?
Yaani kinachofuata ni nini yani? Yaani kuna siku msanii atawaambia njoeni Salasala, nina show nakuja na Crown yangu.
Mkija mtaniona mimi na mtaiona Clown.
Haina nanili.
I make sense. Nikamwambia sikia nyie mwanangu, nyie mnataka kufanya vitu wanavyovifanya Diamond. Umeelewa? Kwa msanii ambaye hajafikia hata level ya Mbosso. Umeelewa? Yaani kwa sababu Diamond waga anaonyesha magari yake, labda unaonaga influencer amenunua gari hili au mtu fulani amenunua gari hili, wewe unaamini kwamba hivyo ndo inavyotakiwa kuwa, umeelewa?
Takiwa.
Lakini huyu watu wanataka kumsikia akifanya kazi. Hakuna mtu atashangaa eti kwa sababu amemuona Instagram amepiga picha na Clown.
Labda ndo hicho pia, labda ndo hiyo kuna mwanzoni ulikuwa unakisema kwamba labda strategies ndo hizo wanazungumza, sababu labda msanii ataka atengeneze hiyo image, labda apate hizo ndo apate shows, apate those
Wanahitaji nini? Kwa wewe ulichokiongea hapo umenikumbusha. Wao wanahitaji unatengeneza nini? Brand value.
brand value.
Tushe kukizungumzia. Wao wanaamini hivyo, ila ni uongo.
Kitu ambacho si kweli.
Wanaamini kwamba ukionyesha msanii ana gari kama Clown, ina maana mtu akitaka kumpa show akiwa Kahama,
Atamfikiria kwa amount kubwa ya pesa
kwa sababu eti gari lake lina CC kubwa. Umeelewa? Yo, mimi nakupa show kulingana na nyimbo zako zinawafikia watu, zina value kiasi gani.
zako ukia watu.
Kama nyimbo zako unazotengeneza studio, tushe kuzungumzia hapa pia, una target watu ambao ni upper class, watoto fulani hivi, rich kids wakishua. Ya mimi nikiandaa event yangu warehouse au element kiwanza chochote cha Masaki, mimi nitakufikiria wewe kwa sababu product yako wewe unawatarget wao, kwa nitakuvutia waya au Alui, kuna show iko hapa, umeelewa?
Wow.
Lakini kama una target watu fulani pia, labda unafanya mziki wa singeli ambao una target, mimi nitakuvutia waya kutokana na aina ya mziki wako. Kwa hiyo utagundua ile product unaoifanya ndio inakupa value, umeelewa? Huwezi kuwa unaimba mziki wa una target labda watu, labda una target Tandale, labda Tegeta, labda una target watu tu wa kawaida ya chini, umeelewa? Ukategemea kwenda kuitwa kupiga show Masaki, umeelewa?
Okay.
Huwezi kuwa una target Masaki ukategemea kwenda kuitwa kuperform Mwembe Yanga.
Okay. Sasa okay, nataka nikuulize swali Allen, kwa sababu una uzoefu. Okay, tutumie mfano wa dogo nani wadogo Pateni katika upande wa brand wise positioning na nini, wewe unaweza ukatoa comments ipi kulingana na uzoefu wako na kulingana na jinsi tumeongea sana katika upande wa sababu mtu anaweza sema watu hawa tunaongea sana theory, sasa tuongee vitu ambavyo ni practical katika vitu ambavyo tusha kuzungumzia issues za branding, positioning na nini. Hebu unaweza ukaizungumzaje katika upande wa pattern, kwa sababu pia kwa aina ya pattern ngoma zake anazozifanya, labda kwa mtu mwingine anaweza kusema labda anaimba singeli fulani ambazo Swahilini, lakini sasa mbona anaenda kufanyia music nini ile listening party, anaenda kufanyia uncles sehemu ambapo watu ambao like labda wakishua fulani hivi ambao like positioning, je, ame succeed au
Mimi sikujua kama ameenda kufanyia uncles, lakini anakuwa na hizo ni unajidanganya.
alienda kufanyia uncles ile listening party?
Hizo labda unatengeneza brand ya kwenye mtandao, ila sio uhalisia. Yaani uncles sio mashabiki zako, wanakusikiliza kwa sababu una trend.
Lakini nisikia kuna mtu anasema kwamba anajaribu kutoboa tobo, yani kuipeleka singeli ushuani.
Yaani kwenda
Hiyo
ushuani sio lazima uende kwa washua kwanza, umeelewa? Ina maana kuna wale mashabiki zako wenyewe kabisa wale, umeelewa? Wale ndo watakufanya washua wakusikilize kama wakiendelea kukuhype, kwa sababu waliomfanya awe vile, wamemhype vile, ni hao mashabiki wanaopenda singeli, umeelewa?
Kwa ipo watik na nili
Sio watoto wa the uncles. Yani rich kids wamekuona baada ya wale mashabiki wenyewe wale kukupush, umeelewa?
kuko nani kuko push
Kwa hiyo wewe unaweza ukaenda uncles, sawa, labda kama watu ambao ni wa uswahilini unawatarget wanaweza wakafika Masaki, umeelewa? Labda unaweza ukawapush ukafanya promotion wakafika Masaki. Wewe ulikuwa unataka labda ile location, ile vibe na nini, umeelewa? Lakini wewe unaenda kuwa target watu ambao mziki wa singeli kwao wanaochukulia kama trending, sio kama muziki.
Ni kama trend, sio kama muziki
Wanachukulia kama ni kitu ambacho kina trend, umeelewa?
kina trend.
Lakini sio muziki, umeelewa? Ina maana watakupush muda huo kwa sababu una trends na nini, watakupa vibes na nini, Ila kuna mtu wa Uswahilini ambaye ye muda huo huo wakati huo anafanya vizuri, anamsikiliza mtu wa singeli ambaye watu hawamjui na anafanya mziki wa aina yako, umeelewa? Kwa hiyo muda wowote yeye anaweza kubadilisha mtu wa kumsikiliza kama wewe usipendelea kuwa relevant naye, si ndio?
Kumsikiliza kuwa relevant.
Wewe si unamtarget huyo mtu wa ushuani na nini, umeelewa? Una uhakika kwamba wewe ukitoa labda Dogo Pattern akitoa album, umeelewa? Na Fireboy akatoa album, zika pop up hapo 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 kwenye simu, mtu wa Masaki ataenda kusikiliza album ya nani, umeelewa? Lakini mtu huyo huyo wa Tandale au wa wapi, ikipop up album ya Pattern na ya Fireboy ataenda kusikiliza ya nani? Mimi nitawaambia watu, itakuwa ni ngumu watu kuelewa. Nishe kuisemaga hii kwa wanangu wakanichukulia mimi kama naongea uchawi na nini. Singeli haiwezi kwenda international.
Kaka. Kaka. Watu watatupiga mawe na nini kaka. Kwa maisha kwamba kwa muziki wa singeli ni wa ndani, yani hata tufanye vipi hawezi kwenda.
Mimi she kwendaga hadi ni mziki wa ndani man.
Tunaona kuna jamaa mmoja tunamuona namuonaga TikTok anaitwa DJ Traveler. Anakiwasha huko nani Spain kwa anawapigisha singeli wazungu.
Wanacheza kama miziki ya mazoezi man. Kwenda international sio sound peke yake, yani kwamba hiyo sound yako ni unique na unaenda international, umeelewa? Lyrics, ile kitu unachokiimba, umeelewa? Yani mtu akusikilize. Yani mimi siwezi wanasemaga music ni universal, lakini hata kama nikimsikiliza mtu anaimba Kiyoruba, ina maana sitabidi ni Google nijue anaimba nini na nini, umeelewa?
Anaimba kitu gani?
Singeli ipo mara mbili, ipo mara tatu. Kuna wanajiita singeli ladha wanaimba, afu kuna singeli nini.
Singeli laza.
Hiyo singeli ni kama yani ndo na ya vurugu nyingi, yani singeli nini nimeisahau kidogo, ila kuna singeli ladha na singeli bakora.
Singeli bakora.
Wanaita bakora. Singeli ladha inaweza ikaenda international kwa sababu inataka kusound kama mnanda. Mnanda ni rahisi kwenda international.
International.
Hii singeli, unaona huu muziki wa singeli ambao sisi tunasema ni unique, Nigeria wanauita Fuji vibes.
Fuji vibes.
Wanauita Fuji vibes. Unakuwa kama lile beat unalipeleka kwenye tempo ya juu, yani linakuwa linaenda speed.
Ya juu. Kwa haraka.
Ukisikiza kwenye album ya Asake ya mwisho kabisa hii alotoa hii ambayo iko sokoni, Lungu.
Lungwe.
Nyimbo ya mwisho kabisa kwenye ile album inaitwa Fuji. Ukisikiliza ile sound, ina sound kama mziki wetu wa Ngeli.
Singeli.
Kwa sio kwamba hichi ni kitu ambacho sisi tu ndo tunacho, hamna. Watu wanayo hiyo aina ya sound. Kwa hata wazungu wakiwa wanazisikiliza zile ngoma, sio kwa ajili ya kuchill. Yaani sio mziki wa kukaa kuchill kusikiliza. Ni mziki wa anautumia kama ile vibes.
Amsha kwamba unapiga kwenye festival watu washachangamka na nini, kwa wata vibe now.
Kwa mimi naweza nikaja kwenye show hata kama simjui msanii, kupata ile vibe, umeelewa?
Kwa sababu nimekuja tu kuvibe, nimekuja kuchangamka.
Lakini kinachoenda international ni mziki wa kusikiliza. Yaani sio kwamba uende tu mziki international, uende mziki na msanii. Singeli si wanasema imeenda international, labda kuna baadhi ya wazungu wanaisikiliza. Imeenda na msanii gani international? Yaani ni nani ambao ameipeleka hiyo singeli international, umeelewa?
International.
Kwa sababu ili win international zaidi ni watu wa kusikiliza. Man, mtu hawezi kuwa Europe analipa labda Spotify, aende eti akasikilize, iko ndani tu amechill tu hivi asikilize tu. No, watu wanataka kuchill, watu wanataka kusikiliza mziki, umeelewa? Watu wanataka asikilize sound, akae kwa utulivu. Ndio maana tushe kuzungumza hapa, hakunaga album inatoka inakuwa ina mabenga mengi. Yaani album inaweza ikawa na ngoma 12, ila ngoma za kuvibe ni 3 au 4. Ngoma nyingine ni za kusikiliza.
Kusikiliza.
Kwa hiyo Singeli Ladha inaweza ikapenetrate, for which bado ni ngumu sana. Yaani kama tumeshindwa kupenetrate kwenye mziki ambao tunaufanya unafanana na international, tunataka kutambulisha sound yetu na nini na nini, sio rahisi hivyo ambavyo watu wanadhani. Utasikia mtu anakuambia mbona amapiano wameweza sijui kwenda nini. Yo, amapiano inafanana na mziki wa wazungu, ile ni na house, umeelewa?
Wazungu ile in-house music.
Yani wakikaa wanaona kabisa ni kitu ambacho kinafanana nao, kwa hiyo inakuwa ni rahisi wao kukaa na kusikiliza.
Na yani wanahisi kwamba maana kama ni muziki wetu, lakini kama vile umepigwa katika stage ya tofauti. Kwa hiyo
Sio kitu kipya, umeelewa? Kwa hiyo mi uzuri ni mtu wa black and white. Yaani ni kama ni nyeusi ni nyeusi, nyeupe ni nyeupe. Singeli haiwezi kuwa international. Labda tuendelee kupush kwa Wasanii wetu hapa wapushi wa vibes na nini, ila kusema eti kwamba sijui msanii wa bongo wa singeli, si ndio, apate collab labda na msanii wa Nigeria wapige beat kwa ngoma ya singeli, si ndio? Hamna msanii wa bongo anaweza kariski hivyo. Msanii wa singeli
Kama na kuna kitu mnakumbuka ulishia kusema kwamba mtu huwezi, umepata opportunity ya kufanya collab na Davido, usiimbe Afrobeat. Kwa hiyo unawaambia kwamba siku mtu akipata collab na Davido haimbe naye singeli.
yani uimbe naye singeli ili iweje? Yani
Si ana try kwamba wewe ulisema kwamba kuna
usimbe Afrobeat, tuna mziki mwingine si tunafanya, tuna mabongo flava watu tuna
kwa hiyo singeli yani waitoe kabisa kwenye vichwa vyao.
kuna watu wanaweza kuwa na maono kwamba singeli inaweza ikaenda international, lakini mimi sioni strategy ya kuipeleka singeli international. Yaani kinachoenda international usiwe mziki peke yake, uwe ni mtu na mziki.
Na mziki.
Umeelewa? Watu watasema nimeona watu wanacheza Germany singeli. Yo, watu wanacheza sound, hawajui hata nani anaimba, hawajui hata unaimba nini. Umeelewa? Watu wamependa lile beat. Umeelewa? Haya, unawezaje kufanya beat la singeli kuwa unique? Yaani kwamba mtu kwanza beat zao zinakuwa kama zinafanana fanana. Unawezaje sasa yani hizo beat ziwe nyingi yani? Kama tunataka kufocus kwenye ile sound na sio lyrics, tunawezaje kutengeneza hizo beat ziwe tofauti tofauti? Umeona kwa mfano amapiano. Amapiano ilivyoanza kufanya vizuri, sisi wenyewe tuliishobokea, si ndio? Tukafanya amapiano zetu, si ndio? Wa Niger wakaifanya amapiano tena, walivyokuwa mieusho wakawa wanaita Niger piano, wakafanya fanya album hapo mwanzoni.
Energy piano.
Ila Msauzi mwenye mziki tayari kumbe yeye ana namna ya kudevelop mziki wake. Sasa hivi Msauzi anafanya singeli ambayo hatuwezi anafanya amapiano ambayo hatuwezi kuikopi. Yaani aina ya mapiano ambayo ameanza kuifanya sasa hivi hakuna msanii wa bongo anaweza akaikopi. Hao wanaofanya kina Scott Mufuna sijui Scott Mufuna sijui huyu anaitwa ni Lee Mskizi sijui Rema Crazy, umeelewa?
Akaikopi.
Hao watu wote aina ya mapiano ambao wanaifanya sasa hivi wabongo hawawezi kuifanya.
Hawezi kuiguza kabisa.
Tuliigusa ile ya mwanzo ambayo ilikuwa ni general, tukapita nayo nini ile na vibe vibe. Sasa hivi mwanangu kuna amapiano tu kuna hizi za Tony Slow hizi wanafanya ma DJ, anazifanya sana Kevin Momo, anazifanya Kabza the Small, kuna hao wanaitwa Major League DJs, umeelewa?
Captain Desmond
Kwa wao wameudevelop muziki wao kiasi kwamba sasa hivi pia sisi sio wateja wa hizo mapiano. Yaani ukikuta mtu hapa Bongo anasikiza aina hizo mapiano, ni anapenda mziki na ni kweli ni conscious kwenye mziki.
kwenye mziki.
Zile ni zimekuwa ni nyimbo ambazo zinasikizwa zaidi Europe na America kwa sababu ni smooth, wamedevelop mziki wao, umeelewa? Yaani ukisikiliza wewe mwenyewe hata kama uelewi lyrics, yo unasema hii, umeelewa? Kwa sisi kwenda international, yani tushasemaga hapa kwenda international inahitaji sound kali, quality na nini, lakini mimi
Yani strategy sio tu kwamba sababu tu tumeona watu wazungu wana
we kama una point za kuamini singeli inaweza ikaenda international, wewe njoo tukae hapo niambie utaifanya vipi singeli iende international.
singelienda international.
Yeah. Kwa sababu international hawaendi watu wote. Tunamtafuta mtu kwanza wa kumpush aende international kututengenezea hiyo brands, umeelewa? Muziki ni kuinvest, umeelewa? Lazima watu waweke hela.
Investment yani.
Tajiri gani ambaye atakuwa tayari kuinvest kwenye singeli kuipeleka international?
Kwa ni risk yani kwamba hata msanii mkubwa hata seme Diamond yani atengeneze banga ambao aitarget international ba apate msanii wa international
Labda atengeneze album afu aweke ngoma moja ya singeli kwenye album yake,
ya singeli labda hapo.
labda hiyo ina make sense kama ambavyo wao wanafanya, umeelewa? Ndio maana nimekutajia hizo Fuji. Hizo Fuji alikuwa anazifanya nani? Umeona wale wakina Shallipopi,
Shallipopi.
Say Vibes, umeona?
Shay Vibes wewe jamaa yule Shay Vibes.
Kwa hiyo hizo kuna watu ambao wabidi wajue kuna mziki ambao ni wa ndani. Yaani huo ni kwa ajili ya loko, kwa sababu loko ndo anauelewa, hauwezi kwenda nje. Umeona Shallipopi na Say Vibes walivyoanza kwenda international, wakaanza kuswitch sasa, wanawafuata wakina Burna Boy wako wapi, umeelewa? Wana switch sound kuwa relevant, umeelewa?